Kenya na taasisi ya kimataifa ya chanjo IVI wametia saini mkataba wa makubaliano ili kuboresha utafiti na uzalishaji wa chanjo hapa nchini na Afrika. Ushirikiano huu unalenga kuimarisha uwezo wa Kenya katika uzalishaji wa chanjo, ukisaidia lengo la Kituo cha Kudhibiti Magonjwa Afrika CDC kwa kuzalisha asilimia 60 ya chanjo za Afrika kupitia maabara ya Afrika ifikapo mwaka 2040.
Full and action-oriented partnership, the vision can become a reality for Kenya and other African nations in the near future, with the support of our partners at the IVI. And so I would also like to take this opportunity to acknowledge the work of Kenya state agencies such as KEMRI, Kenya Advanced Institute of Science and Technology, the Kenya Biovax Institute. Over the past decade, these institutions have collaborated with IVI on workforce development, communicable disease surveillance, product development, clinical trials, among others.
Our board, as a not-for-profit, we don't normally have a lot of funding available, but the board has committed our resources to ensuring that this effort is successful. And for that reason, there are actually two deputy director generals who will be in Africa. One of them will be here. That's